Na ndivyo wanavyokuona unateremka. Hata afya yako sio ulioanza nayo, maneno yako sio ulioanza nayo. Umekuwa mkali kama pilipili, hauna roho ya utii wala unyenyekevu. Unasubiri mwenye mamlaka haje, na mwenye mamlaka akija, yeye anasimama kwa hukumu tu, hana kukwambia. Anasema huko duniani yuko Musa, wapo manabii, wapo. Msipowasikiliza wao, hata mtu akitoka katika wafu hamtawasikiliza kamwe. Dunia kama kutikisika imetikisika, dunia kama kuyumba imeyumba. Nami kama mtumishi wa Mungu ninakwambia, Mungu anapendezwa na watakatifu, wala hapendezwi na dini fulani. Wenye dini, viongozi wa dini watasimama mbele na wafuasi wao watawafuata. Kama hawajakwambia kweli, na wenyewe wataingia kwenye uzio la moto. Ninapenda kusema neno hili ili Mungu akurehemu. Lile jambo lililopo sirini mwako liondoe hilo, liondoe na kuliacha. Kwa nini unang'ang'ania uchawi? Kwa nini unang'ang'ania vipembe? Kwa nini unang'ang'ania makafara? Kwa nini? Halafu unaingia kanisani. Ukitii utamwona Mungu. Na si kwamba Mungu hakuoni. Mungu wa Elia anakuona, Mungu wa Yakobo anakuona, mbingu zinakuona, hata ardhi inashuhudia ya kwamba huna uaminifu hata chembe, ni ubabe kwa ajili ya mapembe ulionayo. Mrudie Mungu aliye hai. Dunia kama kutikisika imetikisika. Kanisa imekuwa kama kichaka cha kujifichia. Watu wanajiona kwamba huko duniani tutachoma moto, huko duniani tutapondwa mawe. Wameingia na kujifanya kama watakatifu. Ninasema mrudieni Mungu, naye atawarudia. Mungu anapenda hata ikiwezekana sote kwa pamoja tuondoke na tukamlaki Bwana Yesu mawinguni, asibakie hata mmoja. Ninarudia, ukitii, Bwana anasema ukitii, hilo unaloliona utaliona tena. Kwa mara ya mwisho amesema nawe, lakini umeufanya moyo wako kuwa mgumu. Mwanamke mmoja, Biblia inasema alikuwa amepindama, alikumbwa na pepo la udhaifu. Pepo lile linatafuna sidifo zake, amejikunja kabisa, maradhi yamekuwa lukuki. Kumbe kuna mambo mengine yanaweza kukuataki wewe kama wewe mwenye moyo mgumu, na wewe peke yako kafa. Ukirudi kwenye msingi, hakuna jini, hakuna sharifu, hakuna makata, hakuna aina zote za mapepo zinazoweza kusibu. Manake Mungu aliye hai atakuwa pamoja nawe. Kwa nini unakuwa na hofu? Mara uko kanisani, mara una pembe, mara uko kanisani, mara una uchawi, mara uko kanisani, mara una hiki, na kiburi cha uzima kinakaa katika vile vitu unavyoviangalia. Jicho la Bwana limekuona, linakwambia geuka na kubadilika. Usipobadilika, usipobadilika, mbeleni kuna jambo gumu, mbeleni kuna jambo gumu. Lakini ukitii, Bwana atatembea pamoja nawe. Bwana na makusudi katika maisha yako. Bwana na makusudi. Mtu mmoja akaniambia, nimeambiwa kabisa sitazaa. Hey, hofu ikamkamata. Nikasema na wewe unakubali kabisa utazaa, wewe si mwanamke? Akasema sitazaa. Na mimi nitamkia kabisa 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 kabisa. Nikasema siku naposikia uchungu, leta kitenge kimoja. Hata kama uko hospitali, nitaomba, nenda kajifunge katika tumbo lako, utamwona Mungu. Amehangaika, alipokumbuka lile neno akaleta nguo yake haraka. Nilipoweka mikono kwenda akajifungua. Akasema Mungu unayemtumikia mchungaji ni Mungu aliye hai. Kweli ningepasuliwa, lakini nimemwona Mungu. Kutii kuna baraka zake. Kutii kunaondoa hofu. Kutii kuna kufanya utembee na Mungu. Kutii kuna kufanya ubarikiwe. Kutii kuna kufanya usikie sauti ya Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa. Sitakwenda mbali. Tunahitaji fedha kwa ajili tu ya kumsomesha mwanafunzi. Ni haki wachungaji wetu wasome na waende shule ili watutumikie wakiwa na elimu katika ufahamu wao. Naomba tufanye kwa heshima. Mwenye shilingi 5,000.